Sisi kwa kuwa hatukuwa na jezi mpya, tunahesabia kama ule mchezo ni wa msimu uliopita. Kwa hata ile pointi moja tunawapa Simba waichukue wao. Sisi tumeanza ligi leo rasmi tukiwa na jezi mpya. Kwa hiyo sisi tunahesabu tuna pointi 3, wao wana pointi 5. Maana tumewapa na ile moja, wana pointi 5. Lakini kingine ndo nikawa nimewaambia wenzenu mmechelewa. Nimekuja na hii ya solar power. Alafu kweli unajua watu wa Simba wakati mwingine wanajua labda kama mimi naongelea utani. Umenielewa? Na mimi nimekuja na gamepad hii hapa. Ina batani na password zao. Nikibonyeza tuta Morrison achezi mpira. Umeelewa? Yaani sasa hivi wale na wachezeshea humu wana batani zao. Kuna batani ya Babu Onyango, kuna batani ya Babu Kagere, kuna batani ya Morrison, kuna batani ya Pasco Wawa Babu na batani ya Manula. Manula natumia hii ya katikati hapa. Shikilia hii. Nyavu.
Hiyo nyekundu.
Yes.
Mmeondoka na ushindi, ongeleni sana. Mchezaji mmoja mmoja ukianza reti zao, tunaona saizi Haruna Niyonzima anapata muda wa kupumzika kwa sababu msimu uliopita alikuwa ni tegemezi sana. Wakina Mukoko, wakina Carlinhos na wengine wengi wamekuwa ni tegemezi pia. Unamzungumziaje Carlinhos ambaye leo hii ameongezewa muda na amefanya kitu kikubwa zaidi, katoa assist by the way na amekosa kosa magoli kama mawili vile?
Kwanza niwaambie tu kwamba tunawaheshimu sana Mbeya City kwa namna ambavyo mpira waliocheza leo. Wamecheza mpira mzuri na mimi mpaka nikashangaa hii ni Mbeya City kweli ninayoifahamu mimi. Lakini kuna mtu akanitumia message akaniambia usiwaone wanakaza sana hao. Kuna watu upande wa pili wamewaahidi wakishinda wakitoa sare basi kuna kichochote kitu, umeelewa sijui. Kwa hiyo mwisho wa siku ndio maana wamekaza vile. Kwa hiyo tunawaheshimu, lakini vile vile tutoe angalizo kwa timu zote za mikoani. Wawe na heshima wanapokuja Dar es Salaam. Sisi tunautangaza uwanja wetu kama kitanda. Sasa unajua kitanda siku zote mwali anakiogopa kwa sababu anajua kazi ya kitanda. Unaelewa sio? Kwa hiyo wawe na heshima wanapokuja uwanja wa Taifa. Sasa nikija kwenye upande wa Carlinhos kama unavyozungumza, yule mchezaji ni kwa sababu tu Yanga imeamua kumleta Tanzania ili wananchi wapate fursa ya kuona mpira mzuri, na ni kwa sababu tu Yanga ya msimu huu imebadilika kwa kupitia mdhamini wetu GSM. Lakini ukimwangalia kabisa ni mchezaji ambaye kama hujamuona kwenye PlayStation basi huwezi ukamuona katika ukanda wetu wa Afrika Mashariki. Ni mchezaji mzuri, anacheza kwa objective football, anajua mpira sasa hivi unatakiwa ufanyeje. Kuna watu walijua labda yule ni mnyonge, kuna wakati alichezewa rafu akaja kuonesha kwamba hata mimi kumbe rafu naziweza, umeelewa? Hata mimi mpira wa ubabe na uweza. Kwa yule ni mchezaji mzuri, tumelamba dume ndugu yangu. Sikufichi, ni mchezaji wa PlayStation. Huwezi kumfananisha na mchezaji yoyote katika ligi hii ya Tanzania. Kwanza watu wanakuja kumwangalia Carlinhos kwa shilingi 5,000 kweli? Jamani tuwe na huruma. Tuone na aibu. Kweli Carlinhos unakuja kumtazama kwa shilingi 5,000, unaangalia mpira kama ule. Tuisila Kisinda, Michael Sarpong, watuongezee kiingilio. Umeona kutoka 5,000 watuwekee hata 7,000 au 10,000 ndio watu waje wamuone Carlinhos. Yaani Carlinhos ionekane kama sehemu ya lulu. Mimi nikimwona Carlinhos anacheza nakuja na gamepad kwa sababu najua kuna triangle nikibonyeza atapiga chenga, kuna box nikibonyeza atapiga mashine, umeelewa? Sasa hawezi mchezaji kama yule mzuri akatazamwa kwa shilingi 5,000 bwana, hapana, tuone aibu. Tuwe kaitwa sijui akata umeme, sijui azima switch, sijui ya nini. Bwana huyu ndo TANESCO sasa. Umeelewa? Huyu anang'oa nguzo. Yaani yeye ndo fundi mkuu pale TANESCO, anaangalia tu leo ni zime wapi. Umeelewa sio? Anaangalia ni zime wapi. Kwa hiyo yule ni mchezaji mzuri, anakaba mtu wa box to box yupo, ukimwambia mipira ya high balls yupo, ukimwona kwenye passing yupo, interception yupo, umeelewa? Kwa hiyo sasa unataka mchezaji gani? Ndio sisi tulikuwa tunataka wachezaji kama hao. Shishimbi alikuwa na tatizo. Shishimbi akiwepo uwanjani atulii kwenye nafasi yake, kushoto utamkuta, magharibi utamkuta, Kimboka utamkuta. Sasa huyo mchezaji wa aina gani? Nataka mchezaji acheze kulingana na majukumu ya mwalimu. Sasa ndio Mukoko Tonombe anatuonesha kumbe mpira unatakiwa uchezwe hivi. Holding midfielder inatakiwa icheze hivi. Na yule anawafundisha wachezaji wengi wa Tanzania. Mimi nikwambie, timu nyingi za Tanzania msimu uliopita zilikuwa zikija Dar es Salaam au zikicheza na Yanga wanaamini kabisa wanakwenda kupata ushindi msimu uliopita. Lakini haki ya Mungu na kwa pia msimu huu timu nyingi zinakuja kutafuta sare. Na ndio maana Mbeya City leo ulikuwa unaona wanajiangusha, wanatengeneza mazingira yoyote ili mradi wapate sare. Kwa hiyo ina maana Yanga mpaka sasa hivi haina uwezo wa kufungwa hata mechi moja, isipokuwa mpaka sasa tuna sare tu Kwa sababu timu zote zinajiandaa kutoa sare. Sasa sisi tunawaambia kwanza tunakusanya zile sare zote za msimu uliopita, tunataka tushinde zote. Waliotoa sare na Yanga msimu uliopita lazima tuwashone.